Yaani kama ile siku ile uliponiletea nini? Ile mama nani alipokuagiza mizigo yangu pale nje.
Pale.
Nikashangaa anaangalia vibaya, sijui kwa nini.
Wale mama nao wanakuwa wachawi wale. Ndio maana nikwambia unajua haitakiwi kujuana na majirani kwa sababu wale wengi wanakuwa ni watu ambao sio wazuri.
Ana wivu. Majirani wa
Na mimi nikwambia hakikisha bora uwe ndani.
Hapo usimwagize yule, kwa nini umwagize yule?
Sijui ilitokeaje tu rafiki yangu. Yaani ilitokea ghafla kweli.
Sasa basi ninunulie keki.
Sawa. Tutamwagiza hata zungu.
Nataka keki kubwa.
Tutamwagiza zungu. Tutamwagiza zungu. Mzee, shikamoo.
Baba, shikamoo.
Marahaba, binti yangu, jambo.
Jambo.
Vipi mzee?
Mwanangu, Zai, kuna vitu vimeibuka vya ajabu. Unajua toka nyie mwamie hapa kuna vitu vinapotea sana
Hivi.
sana.
Nimeanza kupotea lini mzee?
Yaani toka hizi siku mbili tatu ambazo nyinyi mmehamia hapa Zai, mara unaweza kashangaa tu sahani hamna, kikombe hamna. Na mimi ninavyokujua mwanangu, wewe sio mwizi toka umezaliwa unakuwa,
Wewe namjua hata toka kipindi kile tuko kule.
toka umezaliwa unakuwa, wewe sio mwizi, si unaelewa? Nakufahamu vizuri kweli, na wewe toka unazaliwa ni mtu ambaye unaweza kujichanganya na watu wengine, unaweza kuishi na shangazi zako, unaweza kuishi na mama zako wadogo, lakini sio mwizi. Ila sasa siwezi kuongea watu wengine, sawa? Wewe umekuja hapa na mtu simjui, ana nywele kama nanio, nani huyu anaitwa Loboa. Ana nywele tu kazifunga funga, sijui nani, tabia zake zikoje, kwa vitu vinapotea tu ndani.
Style.
Basi mimi nilikuwa naomba mzee kwa sababu hivi ni sababu kwa kitu kama sahani labda ni upoteaji wa kawaida, si ndio mke wangu?
Sio kawaida, havijawahi kupotea hivyo vitu kawaida.
Kwa sababu ukiangalia hata sahani, sasa sahani mtu anaweza akachukua.
Watu wapo,
Au basi tununue mpya baba.
sio mpya, watu wapo.
Inabidi.
Lazima tujue kwanza mwizi nani. Wewe hujawahi kuiba kitu toka unazaliwa mpaka unafikia hapo, lakini kuna watu wapo. Yaani wewe umri wako, maisha yako, hujawahi kulelewa maisha yao hizi, lakini kuna mtu anafuga vinywele kama hivi. Kama hivi. Akiwa mwizi huwezi ukashangaa, vitu vinapotea tu. Binadamu wezi jamani.
Basi ngoja nijaribu kuongea naye.
Njoo, njoo hapa. Wewe kapumzike.
Yaani nilikuwa najaribu kwenda kuongea, naenda kuongea na mke wangu mara moja.
Wewe rudi chini hapo. Kapumzike. Kapumzike. Mama huyo. Wewe. Sikiliza. Wewe nikwambie kitu kimoja. Sahani zangu zimeenda wapi? Wewe nitakupiga kichwa.
Sasa sahani mimi mzee, mimi sahani mimi na sahani wapi na wapi mzee wangu?
Nitakupiga kichwa.
Sahani mimi na wapi na wapi?
Sahani zangu zikachukua nani?
Hebu ngoja nimuulize basi Zai.
Unamuuliza nani?
Nimuulize.
Wewe ndo uko hapa kama mlinzi wa hapa ndani, sahani zangu zimeenda wapi?